Sasa hapa ninakukumbushia kidogo, hichi tunachokiona sio kigeni machoni mwako, lakini ni kitu gani ninachotaka kukufundisha. Haya mfumo wa mabomba huu nilioelezea na nipo kwenye hili jengo hili unaloliona. Nilielezea namna hiyo ni ghorofa na hizo ni sehemu ambazo zimepita maji taka, na nikasema huwa yanakuja kufichwa, watu mnapokuwa mnatumia pale hamjui kitu kilichomo ni wapi ya mabomba ya chooni yamepita. Lakini leo ndio nataka nikuonyeshe, na hiki tunataka kukuonyesha ni kama hivi. Hivi unavyoiona ndio hiyo uliotoka kuiona. Kwa hapo unavyoona yale ndio mabomba uliokuwa unayaona yale. Hapo ndio tumeanza kufunga bodi, gypsum board. Hayo ndio mabomba hayo, mabomba ya chooni ya maji taka. Kwa hiyo yanafichwa hivyo. Hapo hiyo sehemu hiyo bado hatujafunga. Bado hatujafunga na gypsum board. Kwa hiyo tukishaziba kabisa gypsum board hapo hutaweza kujua kitu chochote. Kwa hiyo upo pale chini unaendelea na shughuli zako, kama unakula chakula, unaangalia mpira, unacheki movie, vyovyote vile unachokifanya, lakini ujue juu yako kuna bomba maji taka yamepita. Tuna mabomba ya maji safi na mabomba ya maji taka, yote yamepita. Hapo unapoona hapo. Hapo unapoona kwa bomba itwembamba uto mto maji safi. Ndio yale ambayo mtatumia kunawa, kunywa. Haya makubwa haya ni bomba ya chooni, maji taka. Kwa hiyo tukisema mabomba ya maji taka ni hayo makubwa. Au makubwa ni ya maji taka. Na unaposema ya maji safi ni uto tembamba kidogo uto. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nisema nitawaonyesha kwamba nitakapokuwa tumeficha inakuwaje. Kwa hicho unachokiona hapo ukutani hapo. Kwa mfano hili bomba la wima linaloshuka chini. Ngoja nielezee kwanza ile la juu. Hapo unavyoona tumeshapiga dari sehemu kubwa sana. Hiyo dari ndio hiyo tumezoea kuita gypsum board. Tumeshafunga. Kwa hiyo sehemu zilizobaki ni hizo unazoziona ambazo ni vipande vidogo vidogo. Na hizo kuna maua yake ambao yatawekwa. Nitakapokuwa nimekamilisha kila kitu kisha kamilika, nitakuletea. Ikumbukwe jengo ninalozungumzia ndio hili. Hili ndio jengo ambalo najua wengi mnalifahamu kwa sababu nitoka naonyesha toka tukiwa hatua za mwanzo kabisa za ujenzi. Kwa hiyo mabomba kama hayo yanakuwa yanazibwa kabisa. Tukishafunga bodi humu hutaona kitu kabisa. Nadhani kisha kamilisha kila kitu nitawaletea muweze kuona na hamtaamini kwamba hii ndio sehemu ambayo mabomba ya maji taka yamepita. Hamtaweza kuamini. Kwa hiyo licha ya kuwa huwa tunatengeneza mabomba yenye kuvutia maua ambayo yanakuwa yanavutia, lakini ndani ya yale maua huwa kuna siri zinazokuwa zimejificha. Na vitu vinavyokuwa vimejificha ndio kama hayo mabomba ya maji taka yanapita juu, mabomba ya maji safi yanapita juu. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaendelea na shughuli zako kama kawaida, hujui mabomba ya uchafu unaenda wapi. Wewe unajua kuna vyoo, kuna hiki, kuna kile, tunanawa maji ukitaka kwenda kunawa, kuoga. Mabomba hujui maji yanasafirishwa kutoka wapi na yanaenda wapi. Kwenye video zilizopita nilionyesha mfumo wote wa maji taka yanavyokuwa yanaenda, lakini nilikuwa bado sijaficha hayo mabomba. Kwa hiyo sasa hizi nakuonyesha kwamba yale mabomba sasa ndio tumeyaficha. Najua unapokuwekea hivi unaielewa vizuri. Kwa mfano haya mabomba hayo ulishayaona kwenye video za mwanzo zilizopita. Ila sasa hizi nakuwa unaona kama uone vizuri kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo tumevifunga nje ya yale mabomba. Kwa hiyo unakuwa wewe huwezi kuona. Bomba zipo juu na gypsum board imefungwa chini yake. Kwa hiyo kwa lengo letu ni kuziba, kuhakikisha hatuna, unafanyika kwa umakini wa hali ya juu na uangalifu mkubwa kuhakikisha haiwezi kuja kuvuja. Yaani hilo lazima tunalihakikisha kwamba haiwezi kuja kuvuja. Hayo najua mnakumbuka vizuri haya mabomba. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha haiwezi kuja kuvuja, hauwezi mtu kujua chochote, na hakuna baada ya ujenzi kukamilika, yani kila kitu kishakamilisha, hakuna bomba hata moja tutakaona. Haya yote tutajengea kuta ya wima au ya juu hapo, ikishafunga tu bodi hayaonekani tena. Tutafunga taa zetu vizuri, tutaskim vizuri, kwa ukifika taa zinawaka, zinamelemeta, zinang'aa safi kabisa, lakini ujue kwamba tayari huko kuna mabomba ya chooni yanapita na mabomba mengine ni ya maji safi. Maji safi ndio ambao kuna watu watanawa, kuna watu watakunywa. Hayo hiyo ndio utakuta yanapita. Kwa hili ndio nilotaka kujulisha kwa leo, kukuonyesha tulipofikia. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba zimepita hapo. Hizo ni za kwangu, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja bila matatizo. Asante sana kunisikiliza. Karibu tena kwa elimu zaidi.